Lady Jaydee ameonyesha hisia zake za wazi kuwa Mr Blue kabisa ndio msanii wake pendwa ambaye anapenda kumsikiliza na kufuatilia kazi zake. Na kama hivi sasa umepita kwenye akaunti ya Instagram ya Lady Jaydee, utakutana na moja kati ya posti ambayo imewekwa na Lady Jaydee akiwa amemposti Mr Blue, na kwenye posti hiyo akisindikiza na caption ambayo inasomeka "My favorites", alafu akiweka kopa la rangi ya blue. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani jinsi ambavyo Lady Jaydee Commando amekuwa anamkubali sana Mr Blue katika kazi zake, lakini pia anavutiwa na lifestyle ya maisha ya Mr Blue, jinsi ambavyo anakuwa anaishi. Bila shaka kuna sababu nyingi ambazo zimeweza kumfanya Lady Jaydee amtaje Mr Blue kuwa ni msanii wake pendwa. Ni kutokana na jinsi ambavyo Mr Blue amekuwa na respect kwa Lady Jaydee. Sasa baada ya kuweka hiyo posti ambayo Lady Jaydee akionyesha hisia zake kwamba Mr Blue ndio msanii wake pendwa, kuna watu wengi sana ambao wamekuja kuweka comment kwenye hiyo posti. Lakini moja kati ya comment ambayo ilikuja kuwekwa hapa ilimchafua sana Lady Jaydee na kuonyesha hisia kwamba amekasirishwa na comment ambayo iliwekwa. Kuna huyu jamaa ambaye amekuja kucomment hapa ambaye anafahamika kwa jina la Andrews. Alikuja kuweka comment na kumuuliza Lady Jaydee kwa kuandika, ni kweli kwamba wewe uliwahi kuwa na mahusiano na Mr Blue? Hilo ni swali ambalo alikuja kuliweka hapa kwenye upande wa section comment na akiwa anamuuliza Lady Jaydee. Na Lady Jaydee alikuja kujibu hapa na kuandika, you sound stupid. Huoni aibu? Hebu ujaribu hata kupitia comment za wengine ujifunze nini cha kuandika. Mlugaluga wewe. Kwanza mjini umekuja lini? Na lazima umekuja kwa treni. Ngoja niishie hapa. Hayo ni majibu mafupi ambayo Lady Jaydee alikuja kumjibu huyu shabiki ambaye alimuuliza swali ambalo inaonyesha wazi kwamba Lady Jaydee hajalipenda hili swali na wala hajafurahishwa kuweza kuulizwa kitu cha namna kama hiyo, kwa sababu siku zote Lady Jaydee pamoja na Mr Blue wanachukuliana kama ni mtu na dadake. Lakini unafahamu jinsi ambavyo wanamzengo wa Instagram wanaweza kuingia kwenye posti yako na kisha wakacomment kile ambacho wanajisikia wao. Inawezekana hata ukiweka posti ya maombi, lakini kuna mtu mwingine akaja akaweka comment za mahusiano au malalamiko, yani anaenda tofauti na vile ambavyo umeweza kukusudia. Kwenye haya majibu ambayo Lady Jaydee alikuja kumjibu shabiki wake, kuna wengine ambao wamefurahishwa na majibu ambayo ameyatoa, lakini kuna wengine wanasema kwamba Lady Jaydee hakupaswa kumjibu hivyo kwa sababu huyo mdau alikuja kuuliza tu apate uthibitisho. Kwa hiyo angetakiwa kumjibu jinsi ambavyo ameweza kuuliza. Wewe una maoni gani juu ya taarifa hii? Endelea kusalia na Mshindo TV kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.